Welcome to Charles Family Documentaries. Siku zote nakwambianga hawa ndio furaha yangu. Ona msichana wangu huko. Ona mami kule. Nampendea heshima. Ananivumilia licha ya hali zote. Kosa pesa, changamoto tu za kindoa, yeah, zikitokea. She's always ready to sit down and solve. Si wale wa kutaka kukimbia kimbia makwao. You see? So, leo tumetoka nje kidogo ili tupunge ka upepo kidogo. Okay? Yeah, ili tupunge ka upepo kidogo. Na tuko hapa sisi wote. Kule ng'ambo, nilikwambia haka ni kamuto. Kule ng'ambo ukiangalia vizuri, mtaona mbuzi. Let me zoom. Let me zoom. Mnaziona kweli? Kwa umbali zile, yeah. Zile ni mbuzi, zile ni mbuzi. Though sijui kama mnaziona, but yeah. Kule mbali hizo ni mbuzi. So hapa na wao tu ni kutulia tulia. Nakupendea kuna kuanga cool. Unaona hiyo miti. Watu wengi utaona hata wamechill hii area by the way. Pia huko kwenye kuna hiyo mbuzi kuna watu wako hiyo side wametulia. Jamaa mwingine amesimama pale tu ana watch. Haka ni kamto niliwaambia, ndio kwa maana miti imechangamka hivyo. Kuna kamto tu ka Nairobi River kwa hapa. Ile iko huko, kuna daraja ya yellow huko mbali. Yeah. Yeah, tumetoka huko nje. Mami ndio huyo na ameamua kuja kutulia hapa na mimi. Sema hi.
Mimi niko poa.
Anafurahia sana. Anafurahia sana.
Nafurahisha ni vile nakupenda.
Yeah. Vile unanipenda.
Sana. Yaani, wewe ni zaidi ya furaha, babe. Na hakuna mwanaume hii dunia anafaa ni respect sana kama wewe. Wewe ndiye first priority kwa sababu wewe ndiye Mungu wangu wa pili. You are the king of the family. Unajua, ushajua hata wale wanawake huwa wanatukana wanaume. Hakuna siku utawahi tukana mwanaume ati gender yake ibadilike, akuwe mtoto ama akuwe wa kike. Atabakia kuwa mwanaume. Kwa hivyo heshima ya mwanaume idumu. That's why I love you. Kwa sababu upendo wako uko zaidi ya watoto wangu wenye nilizaa kupitia tumbo langu.
Thank you.
Ni zaidi sababu wamekuja tukiwa na wewe.
Yeah.
Mom, usiende huko usiteleze mami. Msichana mzuri kama wewe akiteleza kwa hiyo uchafu jamani.
Usiende mbali. So,
utasikia vibaya mami.
Thank you and I appreciate for your love. Ndio nilikuwa nikiambia watu hapa. Kwa nawaambia, wewe unanivumilia sana kwa hali zote, kunipenda. Hasira kitambo ulikuwa nayo sitaficha, but umejaribu imepunguza.
Ni mapito tu. Huwa sipendi hata nikukosee.
Yeah.
Ni pito tu na majaribu tu najipata nimekukosea.
Yeah, let me tell you guys, kitu moja.
Si kukutukana, lakini saa zingine unaweza pata nimekukanyanga kidole nikipita, ambapo sifai hata nikukwaze. Huwa sipendi. Sipendi na si kupenda. Kwa sababu, babe, acha nikwambie, nakuanga strict haswa na wewe, nikufundishe mambo mengi na ukue na umaarufu fulani wa kujua kila kitu kuliko wanaume wote, kwa sababu nikiwa na wewe, you are the best kuliko wote. Sasa kuna haja gani ya nifunze? Unaweza pata, for example, upate mahali nafanya kazi kuna wanaume lakini hawana umaarufu wa kufanya hiyo kazi kama mimi. Siwezi wafunza ni kwa umakini kama wewe, kwa sababu natamani ukuwe among the best. Imagine nikifunza ng'ombe mwingine kuenda mtoni kukunywa maji, na ng'ombe wangu hajui hata maji inachotangwa wapi. Naumia moyoni sababu wewe ndiye I will stay with you the rest of my life. So, sifai hata nikuchezee. Lazima nikuheshimu, nifunike mwili wangu kwa heshima yako kwa sababu unanijua ndani na nje.
Kwanza hapo pa kufunika mwili wengi wamekataa kabisa. Hii Kanairo, Nairobi wengi wamekataa kufunika mwili, wanataka ikuwe tu ya watu wote jamani. Ndio maana napendelea my wife akitoka leso tu. Pia yeye mwenyewe hata si kitu ya kuambiwa, si kitu ya kukumbushwa, ni kitu tu cha kufanya nini?
Na niko na leso mingi.
Kitu tu yani mtindo, mtindo ya.
Madoido. Ni ile haswa nidumishe heshima, sababu unaweza pata most of the women, they don't, they take just for granted.
Lesos.
Sababu ukipata mwanamke siku hizi amejifunga leso, jua ako uchi.
Ako uchi ama anatoka bafu, kitu kama hiyo, but I respect that respect you offer to me. Thank you. Na nashukuru sana man. Shukuru sana.
Mungu anizidishie neema nifanye zaidi ya, yaani ya ninavyotarajia, sababu Mungu akiingia ndani yangu, akiweka yaani kitu chema ndani yangu, babe, utaona nikirepresent mbele yako. That's why I respect you. Na hakuna siku utawahi shushika ukuwe wewe si mwanaume. You will remain to be the king of my family. Kwa sababu babe, acha nikwambie, haina haja nipende huyu kamamu wetu ama huyu kabibi wetu sana. Wewe imagine kuna tulikaa na wewe miaka, ukanichunguza, nikakuchunguza, nikiwa virgin, ukiwa virgin. Tukakaa kaa hivyo, tukaanza kufunzana maisha ya ndoa after even ilikuwa around, ilikuwa inaelekea 3 years already. So tukafunzana hii maisha ya ndoa kwa neema ya Mungu tu, tukakalia Mungu. Na ninashukuru Mungu sababu kwa uwezo wake alitupa umaarufu wa kufahamu ni nini maana ya ndoa. Ukiwa kwa ndoa inahitaji kuwa na uaminifu na vitu mingi mingi, na Mungu akatufunza kupitia tu Roho wake, na tukalelewa kwa njia ya kimsingi, ya kiheshima, both my parents and your parents.
Vitu tatu.
Yote, tukatambua Mungu akafanikisha ndoa yetu ikawa si ndoa tu ya kawaida, ni ndoa zaidi ya ndoa, kwa sababu aliyeimarisha ni Mungu.
Yeah, nitakupenda na naomba siku zote tu. Hii clip tukuje kuiona tukiwa na 100 years, tukiwa na 20 years kwa marriage, tukiwa na 30 years kwa marriage. 'Cause now I think we are 5 years. Yeah. We are more than 5 years, around 5 years in marriage. So kwa saa hii Mungu ametusaidia. Hii clip tutakuja tu kuiona. Nakupenda na nitakupenda tu siku zote, siku zote katika hii ndoa zetu. Ile kitu na ambayo itatusaidia, upendo, uvumilivu, msamaha na uaminifu.
Exactly.
Vitu za maana sana.
Msijali kelele inatoka wapi. Hapa kuna watoto wanakimbizana hapa na bahati mbaya mmoja wao akateleza kwa matope. Sasa wanamchekelea. So msijali, ni hali tu ya maisha.
Yeah, so si tumeona tukuja hapa tu share our love moments. Na wakati mwingine kutoka tu mpaka kutoka kwa ile environment ya kwa nyumba, tukuje kushutia tu huku nje. Hao wale watoto walikuwa wanapiga kelele. Ndio hao wameenda, wamevuka hiyo mto. You see? Okay, watoto na kucheza tu ndio hao. So tutoke huko, kama wetu ndio huyu, na tumekuja tu hapa yu kushare sweet words. Shika unishoot, babe. Yeah.
Okay guys, let me shoot my husband here.